Semaje?
Naam, naam.
Uko vizuri? Za masiku.
Safi kabisa.
Umechat na nani semaje?
Naweka mipango sawa sawa hapa.
Mipango sawa sawa. Nilikuona uko na mabodyguard.
Nanunua mafuta ya kwenda kumkaanga Mwarabu.
Lita ngapi?
Naweka lita nyingi tu.
Lita nyingi. Nilikuona pale na mabodyguard unapiga picha.
Wewe umerudi?
Kumbe ulikuwa hujanijua?
Nani vile? Na jina nimekusahau. Nani?
Semaji.
Aki Mungu muda mrefu.
Naitwa Latifa bana.
Latifa Mpenja TV. Ulikuwa wapi mama?
Nyumbani likizo. Mpenja alinipa likizo.
Likizo mwaka mzima
Inategemea. Wewe unapewa likizo ya muda gani?
au likizo ya uzazi?
Hapana.
Mwaka?
Hujawahi kupata likizo ya mwaka semaji?
Sijawahi. Huyu amefukuzwa kazi. Mwaka umefukuzwa. Karibu tena mjini. Sisi tupo hapa tunakaribia kuingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika.
Kweli, naona.
Leta swali.
Tuambie kuelekea mchezo huo, mwitikio wa tiketi mpaka hivi sasa, lakini pia mashabiki huko nje umeuonaje kuelekea mchezo huo?
Mwitikio ni mkubwa sana, very positive. Mashabiki kwanza wa mikoani wanaanza kuwasili leo. Kutoka Iringa wanawasili leo, kutoka Dumila, Morogoro hiyo wanaanza safari usiku wa leo kuja Dar es Salaam, na mikoa mingine wanaanza kuwasili leo kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ahli Tripoli. Wa hapa Dar es Salaam hamasa ni kubwa, nyenyewe imekuwa mashahidi. Tumezunguka katika maeneo mbalimbali kuwahamasisha mashabiki wa Simba na mwitikio umekuwa chanya sana. Kila mtu anataka kuja kuishuhudia Simba. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Wana Simba wanataka kuandika historia ya kuipeleka timu yao hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha miaka 7. Tangu tumeanza kampeni hii ya kwenye michuano ya kimataifa mwaka 2018 tukicheza hapa na Nkana. Baada hapo Simba tumekuwa tukiingia hatua ya makundi mwaka hadi mwaka. Ni mwaka mmoja tu ndio ambao tulishindwa kuingia hatua ya makundi, mechi dhidi ya UD Songo. Lakini baada hapo Simba tumekuwa tukifuzu kwenda hatua ya makundi ndani ya kipindi cha miaka 7, tumefuzu mara 6. Hii ndiyo mara ya 6 ambayo tunakwenda kuipigania. Kwa kila mwana Simba ana shauku ya kutaka kuiona Simba yake, na kitu cha kufurahisha zaidi, sio timu zote Afrika zina uwezo wa zina rekodi ya kufuzu mara 6 kwenda hatua ya makundi. Ukitoa Al Ahly, Wydad, TP Mazembe, waliobaki wengine wote anaweza akafuzu mara 3 mfululizo, baada hapo akapoteana, mara 2 akapoteana, mara 1 akapoteana. Lakini kwa Simba Sports Club tumeweza kufuzu mara 5 ndani ya kipindi cha miaka 6 na ndani ya kipindi cha miaka 7, na kesho insha Allah tunakwenda kuongoza mara nyingine, inakuwa ni mara ya 6. Hii ni rekodi kubwa ambayo wanasimba tunapaswa kujivunia, na ndiyo maana shauku ya wanasimba ni kubwa ya kutaka kuja kuipeleka timu yao hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunakubali ya kwamba mechi ni ngumu, tena ni ngumu sana, lakini tutapambana kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunafuzu na kwenda hatua ya makundi. Hakuna cha kutuzuia, pamoja na ukweli ya kwamba mechi ni ngumu, lakini hakuna cha kutuzuia. Tutakwenda kupambana kwa jasho, machozi na damu. Tutakwenda kupambana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba mnyama anakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Kwa asilimia tiketi mpaka hivi sasa asilimia ngapi zimeshanunuliwa?
Tiketi zinatofautiana madaraja kwa madaraja. Ziko asilimia nyingine mpaka sasa. Vita ni kubwa kati ya VIPB na mzunguko. Hawa ndio wamefika kwenye asilimia 55 hivi sasa. Tunakimbizana kuona tunamaliza madaraja hayo mawili. Madaraja ambayo yako chini ni machungwa pamoja na VIPC. Lakini ikishajaa mzunguko ikijaa na VIPB, maana yake ni kwamba VIPC na machungwa na yenyewe itakwenda kwa spidi kubwa kama ambavyo zimekwenda hizi madaraja mengine.
Namwona Mabululu yule.
Yaani mshambuliaji mzuri na hata kwao alifanikiwa kutusumbua, lakini hakuweza kupata bao. Aliweza kudhibitiwa sawa sawa na Che Malone pamoja na Abdulrazak Hamza, hakufurukuta hata kidogo, na tunategemea hivyo hivyo hata hapa Benjamin Mkapa hatofurukuta hata kidogo. Kule kwao walifanikiwa kupiga walau shuti moja, mashuti mawili, lakini Benjamin Mkapa hatopata hata nafasi ya kupiga shuti.
Waite wale mashabiki ambao pengine hawana mpango wa kufika uwanjani.
Kesho tunakwenda kwenye vita Simba Sports Club. Sasa itakuwa ni ajabu sana kwenye vita hii, alafu askari wetu ama wapambanaji wetu na mnajua mfamaji haitapatapa. Sasa wasije wakapata sababu ya kutapatapa. Kesho tuwanyonge vizuri na wasiwe na sababu hata kidogo. Kimsingi sisi kesho Simba Sports Club tunakwenda vitani, tunakwenda kwenye vita, na askari wetu ambao tunawategemea kwenye hii vita ni mashabiki wetu. Mashabiki wetu ndio ambao wataongoza hii vita. Sasa itakuwa ni ajabu, sisi tuko vitani, tupo kwenye mapambano, alafu wale wapiganaji wetu, wale wapambanaji wetu ambao tunategemea watakaa nyumbani siku ya kesho, watakuwa wametuangusha pakubwa kweli kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa mara ya mwisho tena kuwaita, kuwasisitiza na kuwaomba mashabiki wa Simba, hii ni vita. Mtu asichukulie poa poa kwamba Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni vita ambayo wao hawajawahi hata kuiona mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tusichukulie kidogo, na usiseme tu kwamba ni kombe la shirikisho, ni kombe la pili kwa ukubwa wa Afrika. Hii ni vita mpya kabisa ambayo hatufahamu hata rangi zake zinafananaje. Hivyo basi mashabiki wa Simba wao ndio askari katika hii vita, wao ndio wapambanaji katika hii vita, wao ndio tunawategemea pakubwa kuisaidia Simba kupata ushindi. Wasituangushe, tunawahitaji, tunawahitaji sana. Hawa Al Ahly wakiingia uwanjani wakakuta uwanja uko mtupu, kwao itakuwa ni faraja kubwa sana, lakini kinyume chake wakakuta uwanja umejaa, kwao itakuwa ni mateso makubwa sana, na kitakachobaki itakuwa ni wachezaji wetu kwenda kumaliza kazi. Maandalizi ambao tumeyafanya ndugu zanguni ni maandalizi makubwa mno, mithili ya tunakwenda kupindua nchi. Ni maandalizi ya kutisha vibaya mno, nihakikishie. Kwa hiyo Ahli Tripoli hana pa kutokea, lakini ili mpango wote ukamilike lazima mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani.
Ulitangaza ukasema kwamba mgeni rasmi hiyo siku ni Yusuf Ali Kagoma, lakini wapo wanaosema kwamba mgeni rasmi kesho ni Mpanzu.
Ashakabuga siku hizi umekuwa mwandishi, anashika mic badala ya kamera. Nani? Elia Mpanzu.
Mpanzu
Sasa anakuwaje mgeni rasmi na sio mchezaji wetu? Mgeni rasmi lazima awe mwana Simba, aidha awe mchezaji wa Simba ama awe shabiki wa Simba. Mpanzu Elie anakuwaje mgeni rasmi ndani ya Simba Sports?
hajatia saini bado.
Simba Sports hajatia saini.
Kweli hayo semaje?
Kwa nini nikufanye? Na nyinyi mnajua mimi ni mtu wa kunyooka. Kama taarifa yoyote ya Simba Sports Club na Elia Mpanzu ni nachoweza kuthibitisha ni kwamba ni kweli tulikuwa tunamhitaji Elia Mpanzu, na kwenye kipindi cha usajili wa dirisha kubwa tulipambana sana kumpata Elia Mpanzu. Tulihangaika vibaya mno, tumeenda Kongo kama mara 7 hivi kwenda kumfata Elia Mpanzu, nenda na kwenda nagonga mwamba inarudi hivyo, yani nahangaika kumpata mwamba yule. Kwa hiyo baada ya pale dirisha likafungwa, tukawa tumemkosa, tukamshukuru Mungu, maisha yakaenda. Sasa sijapata taarifa mpya kutoka kwa viongozi wangu kwamba je, tumefanikisha kumpata Elie Mpanzu ama mpango ni upi? Kama tumempata Itakuwa ni jambo jema, na maana yake ni kwamba ataanza kuitumikia Simba dirisha dogo la usajili kwa maana ya mwezi Disemba. Kama tumemkosa, maisha ya Simba Sports Club yanaendelea vizuri kabisa.
Kwamba zile ni propaganda tu za watu ambao wana mipango yao,
Inawezekana ikawa kweli, inawezekana isiwe kweli. Lisemwalo lipo na panapofuka moshi ndio kwenye moshi. Kwa inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Semaji, kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mchezo wa kesho ulisema wanatamani kuona watu 1000 kwa ajili ya ushangiliaji wakitia hamasa kubwa kwa wachezaji wakiwa wanacheza ndani ya uwanja. Je, umefanikiwa na kesho mashabiki na wengine tutarajia kuona kikundi?
Ya, tumeandaa crew kubwa sana ya ushangiliaji ambayo naamini kwanza kesho kwa mara ya kwanza tutakuwa na magoma makubwa 6 kwa ajili ya watu kupiga na kucheza pale uwanjani. Alafu goma letu, kikundi chetu cha hamasa kitakuwa pale kwa ajili ya kuhanikiza. Kwa hiyo taratibu tunaanza kutengeneza huo mifumo walau tufikie ule ubora waliokuwa nao wenzetu wa Arabu kwenye eneo la kushangilia. Maliza.
Ahmed, naona vijana wanakupungia mkono.
Rabaik. Ndugu zangu, ndugu zetu hawa Ahli Tripoli sisi wala hatuna mashaka nao. Kuwafunga tutawafunga insha Allah, na hapa tunawachekea tu, lakini tutawafunga vizuri tu.
kwamba hiyo ya kinafiki.
Kwa unampungia mkono ni yule ni kinafiki yule.
Tunawachekea, tunajuana vizuri.
Lakini semaji, ukiona kama wana mashaka kwa kile alichokifanya kwenye mchezo wa kwanza.
Ya, kusema ukweli wameingiwa ubaridi sana, lakini nafikiri hawajasoma ama hawajafuatilia historia nzuri tuliyokuwa nayo Simba Sports Club. Laiti kama wangeipata historia nzuri tuliyokuwa nayo Simba Sports Club, hasa kwenye eneo la ushabiki, hata wasingepata gharama ya kukodi mabaunsa. Katika eneo ambalo Watanzania tumebarikiwa ni eneo hili la amani. Hawa shughuli yao imeisha, tutawakaanga vibaya mno, hawatakaa waamini katika maisha yao.
Wanaondoka.
Tutawafanyia ubaya ubwela wa dakika 90, hawa watalia machozi ya nani? Machozi ya damu. Tumewaandalia dozi ambayo hawajawahi kuiona kwenye maisha yao. Kwa hiyo laiti kama wangefanya homework yao, wakaijua historia nzuri ya Simba kwenye masuala ya amani, historia ya Tanzania, wala wasingepata shida ambayo wameipata. Na kimsingi wamejitengenezea hofu wao wenyewe, lakini nadhani mpaka sasa watakuwa wameshapata picha halisi ni nchi ya aina gani wameingia na ni timu ya aina gani wanakwenda kucheza nayo. Wamefika airport hawajakuwa disturbed hata kidogo. Leo wamekuja Benjamin Mkapa, wamefanya mazoezi, hakuna shida yoyote. Lakini jana wamekwenda KMC, imagine wamesafiri kutoka Posta walikofikia mpaka KMC Mwenge, wamefanya mazoezi, hakuna bugdha yoyote wala shida yoyote njiani. Manake ni kwamba wako sehemu salama sana. Sasa sisi huku nje waga hatuna shida na mtu. Unyama wetu, ukatili wetu, umafi wetu na ubaya ubwela wetu watauona pale uwanjani kwenye dakika 90. Ndio watamuona namna ambavyo Abdulrazak Hamza ametolewa moyo wa binadamu, amewekewa moyo wa Simba. Watamuona Shema Lon Fondo ametolewa ule uso wa kibinadamu, amewekewa uso wa mnyama Simba. Watamuona Yusuf Kagoma ametolewa miguu ya binadamu, amewekewa miguu ya Simba minne. Ndio watamuona vizuri kabisa Leonel Ateba ametolewa roho ya kibinadamu ya kawaida, amewekewa roho ya Simba. Kesho ndio wataona unyama halisi wa Simba Sports Club ndani ya dakika 90. Utaona wachezaji wa Simba kwa mfano kama Joshua Mutale akihema, akitoa pumzi, atoi pumzi ya kibinadamu, anatoa pumzi ya Simba. Ushamsikia Simba akiwa ana roar. Kuroro ni Kiswahili chake nini? Kunguruma. Sasa wachezaji wa Simba milio watakokuwa wanatoa mle uwanjani ni milio ya Simba anayewinda.
Kesho watashangaa vibaya mno.
Utaniumiza semaji.
Pole sana, pole sana, usikae karibu yangu. Kwa hiyo kimsingi kesho ndo wataona maajabu makubwa. Yaani kesho wataona wanacheza na mnyama Simba dakika 90. Lazima tuwafanye vibaya Benjamin Mkapa. Mnyama anataka kwenda hatua ya makundi. Hatunaga ubinadamu kabisa kwenye maeneo hayo.
Ahmed, katika mechi tatu ambazo mmecheza na Waarabu, mechi ya kwanza mliweza kupoteza dhidi ya Raja Casablanca, ya pili mkatoa sare dhidi ya Al Ahly katika michuano ya AFL. Huyu Mwarabu mnakwenda kumfanya kitu cha namna gani haswa hapo kesho?
Umechagua Waarabu wa kuwahadithia. Lakini tumeshamfanya vibaya Wydad Casablanca hapa. Sijui umeelewa eh? Kimsingi ni kwamba kwanza lazima tutambue kitu kimoja ndugu zangu. Na hii acha nishushe sauti kidogo. Ndugu zanguni, hii mechi ni ngumu vibaya mno. Hii mechi ni ngumu. Ashakabuga. Hii mechi ni hatari mama. Hii mechi ni ngumu kweli kweli. Bwana wamejipanga sana sana. Unaona zile vurugu walizofanya kwao ni kwa sababu wamefadhaika kwamba pamoja na yote ambayo tumeyafanya, Simba wamewezaje kupata sare hapa uwanjani kwetu? Sijui alifikiri sisi uhamiaji.
Walisi
Sisi uhamiaji wa Zanzibar waliowafunga nje ndani. Sisi ni Simba Sports Club, timu ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na katika michuano ya kombe la shirikisho, hii ni muhimu sana waandishi mkaliandika hili. Katika michuano ya kombe la shirikisho, sisi ni timu ya 3 kwa ubora. Michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club. Kwa ubora msimu huu Simba Sports Club.
wale 10 wale kwenye 10.
Sijui mmeelewa eh? Katika timu bora za kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya 3 kwa ubora. Na katika michuano ya CAF kwa ujumla wake wote, Simba ni timu ya 7. Kwa sio timu ya kawaida kawaida hii Simba Sports Club. Msiichukulie poa poa nyinyi hii timu. Tanzania ina bahati kubwa mno kuwa na Simba Sports Club. Kwa mechi ya kesho ni ngumu na wana Simba wasichukulie poa, lakini namna pekee ya kushinda mechi ya kesho ni wana Simba kuja uwanjani kesho. Hakuna mchawi mwingine, ni mwana Simba kuja uwanjani kesho. Mechi ni saa 10 kamili. Muda kama huu Mwarabu anakuwa analia kilio cha mbwa koko katikati ya uwanja. Tumeshamfanya vibaya. Tumalize na mgeni wangu.
Semaji Ateba tumeona kwenye mechi ya kirafiki amefunga. Je, tutarajie kuona kwamba kesho washabiki watarajie kumuona akitupia tena kwenye mechi ya mashindano ya CAF?
Hebu imagine Ateba anafunga goli la kwanza kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo tutaruka kushangilia. Simba ina raha. Ateba tumemsajili kwa ajili ya michuano hii. Ateba ana uzoefu mkubwa, ana uwezo mkubwa, na insha Allah kesho ataanza kuonesha makeke yake.
Semaji, maliza na kigoma cha faida.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tunawahitaji sana kesho. Wana Simba kesho hautakiwi kubaki nyumbani kwa namna yoyote ile. Na kama ukibaki nyumbani labda uwe na dharura ngumu na kubwa kweli kweli. Lakini kama huna sababu yoyote ya msingi, njoo Benjamin Mkapa kesho mwana Simba. Shilingi 3,000 inakukosa, inakushindwaje mwana Simba mbele ya Simba yako? Njoo Benjamin Mkapa. Wydad Casablanca ni timu kubwa sana, lakini haipo katika michuano ya kimataifa. Unafikiri yani shabiki wa Wydad anatamani kiasi gani angekuwa shabiki wa Simba, yani apate mtoko wa kwenda kuiona timu yake ikishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hatutakiwi kuichukulia poa hii nafasi. Ni nafasi kubwa, ni nafasi adhimu. Mwana Simba, hakikisha unashiriki kwenye tukio hili kubwa. Yani mwana Simba hasa mbaba au mama ambaye ni mzima tu wa afya, ujisikie aibu kesho unagombania remote na watoto kesho. Weka sinema zetu, kuna mpira. Ujisikie noma mwenyewe tu mwana Simba. Yani mwenyewe tu. Watoto waache nyumbani, wazee waache nyumbani. Wewe ambaye uko timamu sawa sawa, walipie watoto kifurushi chao. Wewe njoo Benjamin Mkapa, njoo ungane na askari wenzio kwenye mapambano. Noma mzee.
Mtoto anataka kuangalia katuni, dada anataka kuangalia sinema zetu, wewe unataka kuangalia boli, mnaanza vita pale. Haiwezekani bana, njoo kwenye mapambano Benjamin Mkapa. Na kitu kimoja cha msingi cha kusisitiza, chura hafundishi kuogelea, lakini kuna wakati unamkumbusha kwamba hatupaswi kufanya vitendo vyovyote visivyokuwa vya kiungana. Sisi yetu ni maneno tu siku hiyo, pamoja na kushangilia basi, na ni kushangilia bila kuchoka mpaka filimbi ya mwisho. Tusichague matukio ya kushangilia, hata kama ngoma itakuwa ngumu, bila usiku na karibia kuingia, tusiingie unyonge pale, ndo tunaamka sasa na kuanza kushambulia. Tumalize interview, nitajaza kamera zenu.
Tumalize.